Mtendaji wa Forum CC, na tuko hapa leo kwa ajili ya kuwajulisha kuhusiana na event yetu kubwa ambayo ni annual flagship event inafanyika kila mwaka. Ni symposium yetu tangu tuanze mwaka 2014, na lengo hasa la symposium hii ama event hii ni mkutano pekee wa kitaifa ambao unaleta kwa pamoja makundi mbalimbali ya kutoka serikalini, kutoka kwenye mashirika ya sio ya kiserikali, kutoka kwenye jamii mbalimbali za wafugaji, wakulima, vijana, wanawake, watunga sera kwa ujumla, kwa ajili ya kukaa pamoja na kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kuimarisha jitihada za pamoja za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. 2024 tumekuja na theme ya kipekee kabisa. Kila mwaka symposium inakuja na theme yake kulingana na namna ya mwenendo wa hali ya hewa unavyokuwa katika kipindi kile, namna ambavyo ajenda za kitaifa na kimataifa zinakuwa kwa wakati huo. Hapo ndipo tunakuja na theme ambayo imelenga kuaddress yale mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yamejitokeza kitaifa lakini pia kimataifa. Kwa hiyo theme ya mwaka huu imejikita zaidi katika uwajibikaji na maandalizi ya namna ya kukabiliana na upotevu ama uharibifu unaosababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa nini tumejikita katika masuala ya uwajibikaji? Kwa sababu nchi za Afrika ama nchi zinazoendelea kwa kiasi kikubwa tunapata msaada kutoka mataifa yaliyoendelea kutuunga mkono katika jitihada zetu za kukabiliana na kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sasa hivi ukiangalia kwa kiasi kikubwa mataifa yale sisi ambao pia tunayategemea, nchi zinazoendelea tunategemea yale mataifa, sasa hivi na yenyewe yanapigwa kwa kiasi kikubwa sana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Matukio ni makubwa ya mafuriko, maporomoko, sijui kuongezeka kwa kina cha bahari, magonjwa mbalimbali yanalipuka, wadudu. Kwa hiyo ifike wakati sasa kama nchi zinazo Tanzania miongoni mwa nchi zinazoendelea kuja na mikakati mbalimbali ambayo moja kwa moja inampa nafasi mtu mkulima, mfugaji, mvuvi kutoka kule chini kabisa kuja na vitu ambavyo vinakuwa ni sauti ya kile kitu ambacho wao wanaona kinaweza kuaddress zile changamoto ambazo wanapitia. Kwa hiyo swala la uwajibikaji linaanzia chini kabisa, sio juu kwa watunga sera, linaanza kwa mtu mmoja mmoja kule chini. Kwa hiyo tumekuja na theme ya kuhamasisha jamii, ya kuhamasisha serikali za mitaa, ya kuhamasisha wataalamu ambao kutoka katika wizara mbalimbali, ya kuhamasisha watunga sera kwa ujumla, kila mmoja kuwajibika katika eneo lake kuhakikisha kwamba tunakuwa na strategies zetu wenyewe, tunakuwa na mifuko yetu wenyewe ambayo inaweza kusupport kwa namna moja ama nyingine pale ambapo tunakutana na hizi changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu utegemezi mkubwa wa nchi zinazoendelea kwa kiasi kikubwa unaongeza pia unaongeza na kuchochea kiwango cha upotevu na uharibifu pale ambapo tunakutana na changamoto kama hizo. Nasema hivi kwa sababu gani? Kama tukiendelea kuwa kutegemea kwa 100% kila ambapo unakutana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi inakuja kwa surprise, kila wakati inakuja na kitu chake. Kwa hiyo litakapokukuta na bado tuna dependence ya kiwango cha juu zaidi, uharibifu unakuwa ni mkubwa zaidi, upotevu unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yametokea mafuriko, labda imetokea milipuko ya wadudu na magonjwa, makazi ya watu ama sehemu ambazo za kilimo zinaingiliwa na maji ya chumvi na maji ya bahari. Tunakaa tunasubiri mpaka atakapopata pesa kutoka kwa mataifa makubwa yaliyoendelea ama mifuko mikubwa ya kimataifa. Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ifike wakati tuongeze uwajibikaji kuanzia ngazi ya chini kabisa kule chini, kwa kupitia vikundi vile ambavyo wanakuwa navyo wanajamii, katika serikali za mitaa, lakini pia kwa level ya juu ya watunga sera, wafanya maamuzi. Tuongeze uwajibikaji na tuumize vichwa ni kwa namna gani tunaweza pia sisi kuwa sehemu ya kuweza kujifadhili, kuwa na ufadhili wa ndani.
Namna ya kuelekeza pia jamii kuja na mapendekezo ama kuja na solutions ambazo zinakuwa ni za muda mrefu. Ukiangalia kwa mfano, tunaenda kwenye upande kwenye kipindi cha uchaguzi. Lazima na sisi pia tuzungumze. Natolea mfano huu kwa sababu gani? Tunaenda kwenye uchaguzi, viongozi ama wagombea watakuja na sera zao. Kwa kiasi kikubwa sana ukiangalia wanakuja na maji, sijui wanakuja na madawati, dispensary, sijui barabara nini. Wananchi, lakini ukija kwenda kwenye lile eneo ambalo unakuta wanapiga kelele wananchi kuhusiana na masuala labda ya barabara au kuhusiana na labda dispensary, wakati mkulima huyo huyo maeneo ambako anafanya shughuli zake za kiuchumi kwa kiasi kikubwa sana uzalishaji umepungua. Kwa sababu gani? Labda kumekuwa na kiangazi kirefu cha muda mrefu, pamekuwa na mvua hazitabiriki. Kwa hiyo na kwa sababu anategemea 100% ya kuendesha maisha yake kutokana na kilimo ambacho anakifanya, na kwenye eneo ambalo anafanya kilimo pamekuwa na pamebaki labda eneo dogo ama ardhi kwa kiasi kidogo sana ambacho kiko kinatoa mavuno kwa kiwango kikubwa sana. Wanashindwa kuhoji, wanashindwa kupigia kelele vitu ambavyo vinaweza kuwapa msaada wa muda mrefu, kwa sababu kama tuko kwenye mazingira ambayo yanapata labda mvua chache kwa mwaka, tuko kwenye mazingira ambayo labda yana vipindi virefu vya ukame, tuje na maswali pia ya kuhoji wagombea wetu, kuhoji viongozi wetu ni kwa namna gani wanaweza kuwekeza pia kwenye swala zima labda la uvunaji wa maji ya mvua au uchimbaji wa visima ili kusaidia kilimo labda cha umwagiliaji. Kwa hiyo tuko kuhimiza katika symposium hii uwajibikaji katika ngazi zote, lakini sio tu uwajibikaji, lakini kuongeza wigo mpana wa kufikiri na kuanzisha mbinu mbalimbali ambazo tunaweza sisi wenyewe tukajifadhili kwa ndani. Hatuwezi kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu bado tuko nyuma, tunasema ni kweli tutabaki kuendelea kuwa dependent kwa mataifa yaliyoendelea hususan kwa pesa za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini kwa nafasi tufanye, tuwajibike katika namna hiyo. Athari za mabadiliko ya tabia nchi hazikwepeki kwa sasa hivi. Tusipoongeza uwajibikaji kwenye eneo hili la kutafuta pesa za kukabiliana na hizi changamoto, ya kubadilisha na mindset ya kule chini kabisa kwa waathirika wakubwa, bado tutazidi kuona uharibifu mkubwa pale ambapo yanatokea majanga ama zinapotokea athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa muda mrefu ama kwa kukithiri.
KM Online.